Kuwa hivyo basi, lakini wewe mwamini Yesu, na katika kumwamini basi baadaye utaupata uzima wa milele. Lakini hapana, andiko linaposema akamtoa mwanae pekee ili atakayemwamini apate uzima wa milele. Sasa uzima unaanzia uzima ulio nao katika mwili, unakuwa nao mpaka utakapokuwa umetoka duniani katika mwili. Na kutoka duniani katika mwili maana yake ni sehemu ya milele. Katika Mhubiri inasema kwamba uzima humo ndani ya mtu, ile milele, milele milele haitakuwa baadaye, bali milele imo ndani kuanzia katika mwili wako. Anasema hivi, basi kama muamini haya ninayowaambia, ziaminini kazi zinazofanyika mnazoziona. Kwa jina la Yesu umefunguliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu akuweka huru. Kwa salama. Thank you Jesus. Simama.
Nashukuru Bwana Yesu, asante kwa kuniponya.
Hongera. Sasa geuka. Angalia huko. Fanya hivyo wa. Na huo mwingine. Aha, na huo. Nieleze Bwana Yesu kafanya nini?
Bwana, asante kwa kuniponya. Nitakufanyia yote, nitatenda yote utakayoyataka.
Wacha simame kidogo. Simama.
Naumia.
Fire in the name of Jesus. Sasa ukishaona hivi,
Fire in the name of Jesus.
Sasa sikiliza, ninaposema moto katika jina la Yesu, maana yake ni kama risasi inayofanya nini? Inayepiga kwenye tatizo. Aha. Ha? Ha? Unaumia? Aha. Sasa ninyi mnayetuma kwa wema, mlio kinyume naye na uzao wa tumbo lake, mtoto aliyeko tumboni, naamuru hayo maumivu yarudi kwenye matumbo yenu wenyewe. Aha. Kila kilicho kinyume, iwe ni kwa njia ya ndoto, umelishwa kwa njia ya mezani, mahali pa chakula, umewekewa chakula. Fire in the name of Jesus. Chao. Wakati wenu ndio huu wa kumalizwa, mliyopanda myavune wenyewe. Fire in the name of Jesus. Mlichoingiza kwake kwa njia ya ndoto au meza chakula ameandaliwa Iwe kwa njia ya maji, kwa njia ya nini, yoyote mlivyofanya. Toka ndani mwake.
Nasikia mtoto anataka kutoka.
Mtoto atoki. Atoki mtoto, bali yanatoka yaliyoingizwa kinyume. Kama wakati wako wa kujifungua umefika, malaika anaweza kujifungua, lakini kama hujafika, nasema hakuna. Wala nawaambia anajifungua. Father, in the name of Jesus Christ. Father, in the name of Jesus Christ. Toka! Kila aina ya uchawi, kila aina yeyote mlivyomlisha kwenye ndoto, mlivyoingiza ndani ya mtoto tumboni. The mighty name of Jesus Christ. Yeye nafikiri ni mkojo. The mighty name of Jesus. Fire! Toka katika jina la Yesu aliye hai. The mighty name of Jesus Christ. Back to sender. Rudi kwake aliyekutuma. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rudi kwake aliyekutuma. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rudi kwake aliyekutuma, na hayo yawe kwenye tumbo lake mwenyewe na wote wanaoshirikiana nao. Kwa jina la Yesu, mtoto uko salama tumboni, wala mighty name of Jesus Christ. Hebu ukisikia wanasema mambo ya kwamba uchawi ndiyo naye yafanya. Na wewe mwambie huyu mtoto atakayezaliwa huyu watakao kuwepo kwa nyakati zake wataona kwamba huyu mtoto ni mtoto wa aina gani. Yuko anointed, ametiwa mafuta. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Huyo ametiwa mafuta akiwa tumboni mwa mama yake. Hakuna wa kumdhuru. Wewe ni nani unataka kumdhuru mtoto wakati ametiwa mafuta akiwa tumboni mwa mama yake? Wewe nani? Wewe nani?
Mtoto gani?
Wa kiume.
Ha?
Wa kiume.
Ukitaka unatoka nje kila siku. Huyu sio kuna nani? Humo kwenye mfuko. Haya, mfunue tumuone. Njoo. Aha. Okay. Umekuwa unafanyia nini? Ule mkono wa kuinua mkono hata kama ungefanyaje msingi mtoa huyu mwanamke huyu. Mkono unafanya unaacha.
Weka kwa juu. Ona pale kuna manani yako pale.
Uh-oh.